Yaani kuna watu wana maajabu sana, lakini inabidi uzoee tu. Mimi nilikuwa na mahusiano na mtu mwenye alikuwa nje ya nchi, naona alisafiri, anasema mimi nafanya kazi huku basi freshi, muda wangu ukiisha mimi nitakuja home. Akafanya kazi, tunaongea kila siku, tunaongea kila siku tunaongea zaidi ya mara tatu, kila siku tunaongea zaidi ya mara tatu. Sasa basi contract yake ikaisha, akaja Kenya. Sikiza basi, alipofika Kenya, alifika akakaa siku ya pili, akanitafuta, akatulia tena. Akanitafuta baada ya siku 3. Namuuliza vipi, anasema simu iko na watoto. Hata hivi tunavyoongea inasubiriwa na watoto pale. Wewe unaweza elewa vipi story? Wewe unaweza elewa vipi story? Na anakuambia simu inasubiriwa na watoto pale. Inauma sana.